Nini wewe ile siku kaanza kuogopa, oh sijui ni uchawi, sijui nini mayai, wakati nilipasua ulikufa. Unajua vitu zingine Jojo, acha kupumbazika na watu.
Nikuelewa huyu mama vile mambo yake iko.
Ndio mimi nakwambia wacha kudanganywa na watu.
Huyu mama
Wewe ni police officer, sijui kwa nini unadanganywa mpaka unadanganyika hivyo. Unadanganywa aje na watu?
hii mambo vile iko, huyu mama pesa, kazi inafanyika huku, kazi zake zote zenye anataka security, hata yeye anajiwekea security yake. Eh? You never know ni nani na nani ametumwa, jua vijana tu wako civilian huku. Eh?
Sasa unataka kumaanisha police officer ndio wenye Liz anatumia kufanya security kwake, si ndio?
Sasa hata nikikwambia, unajua si police officer, hata wewe unajua vijana wa huku mtaani.
Wewe si umesema wako civilian huko, kumaanisha yeye amechukua mpaka police officer ndio anamlinda anamfanyia.
Vijana kama ni vijana kama ni nani Kachura. Hiyo unaona kama huyo kuua ni kitu anaona kama ni big deal.
Weka hapo kwa misingi kwamba ni sisi umekuja kuroga saa, kwa hivyo unatarajia sisi.
Sio kuroga, acha nirudie, ni kuwamaliza.
Na madamu, unajifikiria wakati unaongea ama unaongea kwa sababu tu ni kuongea, ama hujui unaongelesha nani kitu ya kwanza?
Ninajua ninaongelesha nani. Na dakika 2 tu namalizana na wewe. It's something that
You can't tell me on the phone. Can you please listen? You cannot tell me on the phone, please don't not disturb.
kama unataka it is a matter of life and death. It's either you come or you don't come. And you don't see your children again.
Hata hiyo simu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Madamu, kaa hapo chini. Unajua madamu, acha nikwambie hivi. Na sitaki tuongee mambo alafu tufike mahali tuanze kukua tuelewani venye tunaongea. Mimi nimekuuliza tu vizuri, nataka unielezee. Wewe uko kwa hii nyumba unasema hapa ni kwako. Liz unasema unamjua. Huyu kijana anasema yeye anakujanga hapa na Liz. Ndio maana nataka uniambie ukweli. Wewe na Liz, hapa ni kwa Liz ama ni kwako? Usione nikiuliza uliza hiyo maneno nikirudia ni kama mimi mjinga, hata kama unaniuliza ukisema ati mimi nakuuliza kila wakati. Sababu nataka tuelewane na wewe kitu vizuri kabisa. Nataka tuelewane na wewe. Hii mayai unafanyia nini hapa ndani? Kwa sababu tumekuwa na cases za mayai kama hizi.
Swali ya kwanza, umeniuliza Liz ni nani? Nilikwambia mimi na Liz tuko related. Yeye ndio mkubwa wangu. Swali ya pili, hapa ni kwangu.
Haya, kwako, sababu kama ni kwako inamaanisha kila kitu iko hapa kwa nyumba ni yako, si ni kweli? Eh? Kama kila kitu iko hapa kwa nyumba ni yako na hii mayai yenye tumepata hapa, kwa nini hiyo mayai imeandikwa jina yangu?
Unajua,
Sijui, niambie.
ndio maana nakwambia ngoja ni usikize. Hii mayai, kila mayai iko na kazi yake. Na yenye imeandikwa jina yako, nilikuwa nishapewa habari kukuhusu. So I had to prepare myself. Na hii mayai, nikichukua hii yako, nikichukua vile imeandikwa jina yako, lazima nitaiangusha. Na nikiangusha utakufa. Kwa sababu umejaribu kuharibia dadangu jina, umefanya ni kama unaona ni kama wewe ndio unajua kila kitu. So any minute from now, if I break this egg, your time on earth ends instantly.
Kwa hivyo unajaribu kunitishia mimi, si ndio?
Sikutishii, umeniuliza maswali nikakujibu.
Mimi nakaa kuogopa hizo. Mimi nakaa kuogopa hizo. Sasa mimi naonekana mimi nakaa kuogopa mambo ya mayai, si ndio?
Uogope, usiogope, umeniuliza swali mimi nikakujibu.
In short, nyinyi ni wachawi. Wewe sasa wewe ni mchawi.
Na amesema mimi ni mchawi. Kukuwa na vitu kama hizi haimaanishi mimi ni mchawi.
But hizi vitu zinahusika na uchawi.
Ndio, sijakataa zinahusika na uchawi.
This is dark magic, madam.
So wewe ukileta hapa, wewe umeweka hapo kwa misingi kwamba ni sisi umekuja kuroga saa, kwa hivyo unatarajia sisi.
Sio kuroga, acha nirudie, ni kuwamaliza.
Na madamu, unajifikiria wakati unaongea ama unaongea kwa sababu tu ni kuongea, ama hujui unaongelesha nani kitu ya kwanza?
Ninajua ninaongelesha nani.
Na dakika 2 tu namalizana na wewe. Si umeuliza swali, nimekujibu.
Kwa hivyo wewe ni muuaji, si ndio?
Mimi si muuaji, kuna mtu nimeshika nikakata na yeye panga ama nikampiga risasi.
Ama pia umeshirikiana na dada yako kwa vitu kama hizi.
Kushirikiana vipi?
Si unajua ile kazi ambayo dada yako anafanya ama zile vitu dada yako anafanya. Lazima ukuwe aware.
Madam, acha nikwambie, sisi ni maafisa wa polisi na tuko kwa uchunguzi tunafanya. Na vile nimekuambia tu tukikuja hapa, hatujakuja hapa ni kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya ama hatuko hapa kwa sababu hatujui ni nini tunafanya. Tuko na kesi ambayo tunafuata na huyu mmoja ni grupu ya wengi, tumeshika wengi na hata wengi sasa hivi wenye tunaongea hawako hai. Hiyo kitu ya kwanza ukae ukijua hivyo. Sasa wacha nikwambie ukweli. Hatujakuja hapa mchezo. Tunashughulika, hao wote ni majambazi, huyu akiwa pamoja na wengine, na hata huyu ako tu kwa sababu ya uchunguzi anatusaidia. Lakini wengine wote, hata grupu alikuwa nayo yote, hakuna mtu ako hai hapa hata sasa, hata mmoja. Na hiyo acha tukwambie ukweli, hata kama si vizuri kusema, lakini wacha nikwambie ukweli. So usizungumze kitu ukifikiria unaongea tu kitu kunitisha mimi. Mimi wacha nikwambie kitu ya kwanza, wewe sasa hivi venye tunaongea hivi,
Mimi sijakutisha. Umeniuliza swali, nimekujibu. Hapo kuna mahali nimekutisha?
hauoni ukiwa mtoto mdogo sana kukua kujiingiza kwa vitu kama hizi? Ni nani amekudanganya kukuja kuingia kwa vitu za uchawi kama hizi? Na wewe naona ukiwa msichana mdogo.
Maisha ni yangu and any decision that I will make will only cost me. Every choice that I make. Kama nitaona itani benefit, then I'm up for it.
Afande, nasikia umewekea uchawi hapo, so unatarajiwa ni tunatarajiwa tukufe saa hivi venye tuko hivi, si ndio?
Yes sir. Unaona uchawi itatumaliza, lakini sisi tuogopi hiyo kitu madam, sawa? So acha kutu threaten ukituambia ukiangusha hiyo kitu ati tutaisha. Tumeangusha kadhaa eh?
Angusheni hata hizi basi.
Wakati unakuja tutaziangusha.
Chukua ukaziangushe. Ah, mbona usiangushe sahii?
Time is coming.
So madam, mimi hatutashinda tunaongea mambo mengi. Hebu niwekee password kwa hii simu yako.
Ndio ufanyie nini?
Niwekee tu password hapa, tusikuwe na mambo mengi.
Na simu yangu nataka kujua password ikusaidie na nini?
Mimi nimekwambia niwekee password hapa.
Nikisema siweki. Ah, si mnajifanya vile nyinyi mko na enda look for those gadgets zenye zitakusaidia. Enda uflash simu, ufungue che utoe kufanya che unataka kufanya nayo.
Afande, nasikia kukojoa.
Kwa hivyo utaongea kiburi, si ndio? Ni kiburi tutatumia kuzungumza. Nimekwambia hebu nitolee password ya hii simu.
Nikisema siweki, hakuna kitu utanifanya.
Afande, nasikia kukojoa.
Wewe mbona unatusumbua?
Nasikia kukojoa afande.
Madam, sitaki hapa tufanye vitu ni kama tunaoneshana uwezo wetu ama umaarufu wa kila mtu venye ako na kama ni umaarufu kila mtu ana yake.
This year.
Na ukisema utumie umaarufu wako na mimi pia nitatumia wangu, sawa? So kwa kuheshimiana tu, simu hii ni yako, si sawa? Hebu niwekee password ya hiyo simu tafadhali.
Afande, usikie nataka kukojoa.
Wewe tusumbue sawa?
Afande, hata mtu kujisaidia tena ni shida.
Ngoja.
Sasa ningoje, nataka nijikojolea, nataka
Ngoja hadi tutoke hapa sawa?
Nini unaangalia mpaka sasa hujapata?
nijikojolea afande.
We madam. Yaani umetuzungusha finally. Nilikwambia kiburi itapungua sawa?
Kiburi haijapungua, Mr.
Kiburi inaenda ikipungua.
Afande.
Sawa? Ulikana ujui Madam Liz, nao tumejua hadi ni dada
Afande, mimi nasikia kukojoa afande.
Sikukana hiyo umeniekelea.
yako sasa. Ukakana haujui huyu, hujai muona, tumejua.
Sikukana.
Eh? Tumejua huyu ni nani kwa dada yako. Then all umekuja hapa, tumejaribu kukuuliza maswali, unatujibu na kiburi. Tulikwambia usicheze na akili yetu eh?
Kucheza na akili ya nani?
You know what we are doing, okay?
I also know what I'm doing.
Afande, mimi nataka kwenda kukojoa.
Okay, you'll find out.
Afande, najikojolea.
This year.
Hii jamaa inanisumbua hapa. Bwana DCI, huyu jamaa ananisumbua hapa.
Hapa si kusumbua, kwenda kujisaidia tena na kusumbua pale. Mimi nadhani nijisaidie tu.
Peleka yeye kama kuna mahali anaweza jisaidia huko.
Amka.
Na usinichafulie nyumba yangu tafadhali.
Nini? Kwani hii wakati natumianga wewe mbona uongeangi?
Wapi tunakupeleka? Sia. Harakisha, si unajua mahali unaendanga. Harakisha.
Sasa nikuulize madam.
Unauliza nini? Unauliza ukisimama.
Hello, watoto wako aje? Wako poa but unanitumia 15K kesho. Okay, nitakutumia jioni.
Mbona unasoma chats zangu?
Wametoka shule. Hawa watoto wenye wanatoka shule ni wanani?
Sijui.
Madam, niambie ukweli, watoto wenye wanatoka shule hawa ni wanani? Na hii 15K unatumiwa lakini ni mambo ya watoto. Wewe uko na watoto? Uko na watoto?
Siwezi kosa kuwa na watoto. Kukuwa na watoto ni dhambi.
Ninakuuliza, nakuuliza kwa heshima madam, siongei ati tuongeleshana hapa vibaya. Ninakuuliza tu, wewe uko na watoto wako? Kwa sababu hapa kuna
Sujibu swali venye unaulizwa.
Mimi sina watoto.
na hawa watoto wenye wanasemekana hapa wanafaa watoto wako sawa, unaulizwa na nani?
Naweza kuwa na watoto wagani wengine kwa nyumba?
Hawa watoto wenye wanaulizwa ni wanani? Na hawa wenye wanafaa kutumia school fees ni wenye unatuma, wenye umetumiwa 15, unatumia 15 sijui kesho ilikuwa ya lini, aidha umetumiwa, lakini kuna hii yenye inaonekana hapo umetumiwa pesa. Eh? Si ni wewe naongelesha madam?
Unataka nikujibu lini?
Nakuuliza hawa watoto wenye wanaongelea wako wapi? Kwa sababu sijaona mtoto hapa.
Wako shule.
Ni watoto wako ama wanani?
Sio wangu, nishakwambia sina watoto.
Na afande,
Yes sir.
na huyu mtu si ni familia mwenye ako kwa hii picha? Naona huyu.
Huyu jamaa anakaa kuwa jamani. Yeah.
Tunaona huyu jamaa ako pamoja na hawa.
Nini hujapata yenye unatafuta kwa simu yangu?
Unaona? Hii si ni familia moja tu na huyu mwingine, huyu jamaa mbona namjua? Nikuulize madam. Eh? Huyu mmepiga na yeye picha mkiwa na Lizi na huyu mtu huyu. Mnajuana aje?
Si picha isha kujibu swali.
Unajua madam, ninaona uko na kiburi sana. Tunaongea tu wewe ukinipa tu maneno, unanipa maneno kwa njia ya kiburi kabisa. Ungelijua ni nini unajaribu kufanya haungekuwa unaongea hivyo. Kwa nini unaongea tu ni kuongea tu? Wakati mimi nakuuliza wewe unaongea vibaya.
Madam, stop complicating things.
I'm not complicating
Make things to be easy.
Kwa nini unaongea ni kama
anything. I am not complicating anything.
Kwa nini unaongea vibaya?
I have given you answers to every question.
Ndio mimi nakuuliza mbona unaongea vibaya? Kama hapa kuna message nimeona hapa message.
Nimeongea vibaya wapi? Sasa kama umeona mbona unaniuliza maswali?
Halafu ninaona hapa mtu. Kwa nini kukuuliza ni makosa kukuuliza na lazima nikuulize?
Si umeona picha ukajijibia swali?
Na kwa nini unaongea vibaya? Wakati nakuuliza mbona unaongea vibaya? Nimekuuliza huyu mtu mnaona hapa ni familia, mtu ninajua na ndashangaa anapatikana aje hapa?
Na kama unamjua mbona unaniuliza? Si unamjua?
Ndoto ya hiyo password bado imejilock.
Hujamaliza kuangalia. Mimi nikifungua tena nakala simu sikupatii.
Sijamaliza. Hebu malizia, nimalizie chenye nataka kufanya madam.
Sikupatii password tena.
Madam, can you cooperate please?
I have cooperated enough and I'm tired. Mmeniwestia so many minutes.
Yaani you're tired because tumeanza kujua ukweli, eh? Now all of
Nilikuwa niende biashara zangu, mmeniweka
Hebu
a sudden
hapa.
nitolee password hapo madam, tafadhali.
umechoka kwa kuulizwa maswali yenye unajua hiyo maswali iko na ukweli ndani yake, si ndio? Madam,
Kama umeitoa hebu leta.
hand over the phone.
I'm not going to hand it over. And there's nothing that you can do.
Stop wasting time, madam.
I'm not wasting time.
Mbona unajaribu kutupia serikali masaa? Right now tungekuwa kwa kazi ingine. Do you know that? Ama unafikiria tunafurahia sana kukaa hapa kwa wahalifu? Yeah?
Hujamaliza?
Will you be patient DCI afanye kazi yake?
Ah, I've been patient enough.
Unajua ile ndani mimi unanishangaza. Unajaribu jaribu tu useme.
Are you a DCI or an officer?
I'm not mimi nataka kuwa useme tu mambo is story.
Ebu utanyamaza, unasikia? Lilio. Weka uliamua kufungua mdomo kama mwanamke, huyo ni wewe. That is not me. I am not weak.
Sawa tu. Sawa, haina shida. Haina shida. Sawa, acha ninyamaze. Ni mdomo kuna wakati utaifungua.
Utanyamaza.
So madam, juu sasa inaonekana wewe uko na kiburi na hatutashinda tunafanya kitu moja hapa. Nimekuuliza kuhusu hawa watoto vizuri, ni wanani hasa, unaniambia si wako na uniambie ni wanani. So kile kiko, mi nataka tuende na wewe station saa hizi.
Tufanye nini?
Mi nataka tuende station, utajua ni nini tutafanya, lakini kitu nataka tuende station na wewe saa hii, kwa sababu wewe tayari venye nimekuona wewe ni criminal. Juu kupatikana kwa nyumba ya criminal na umesema vizuri wewe mnajuana na huyo madam.
Nyumba ni yangu.
Nisikize, mimi ndio naongea.
Nyumba ni yangu.
Ni mimi naongea madam. Juu nimekupata hapa, nimekupata na hizi mayai na tayari ushaniambia chenye kizikuwa zifanye, so uko na kesi kwa sababu tayari hii ndio exhibit ya hii kila kitu yenye nimepata hapa. So we ile kitu iko hapa, tunaondoka na wewe tunaenda station. Hakuna mambo ingine tunazungumza na wewe. Tayari wewe ni criminal, tunapeleka wewe station, wewe ndio uandikishe taarifa kuhusu hizi vitu. Sababu haiwezi kuwa unakaa hapa kumbe wewe ni mchawi, mnashirikiana na wachawi, mnafanya kazi mbili, mnashirikiana na uchawi na bado mnakidnap watoto wenyewe. Na wewe ndio tumekupata hapo, umesema ni kwako na tumepata hizi hapa kwako na tayari ziko na exhibit kwa sababu zimeandikwa hata majina yetu. So ile kitu iko wewe, tunatoka na wewe hapa tunaenda station na itabidi wewe ndio uelezee ukweli huko, kwa sababu hapa inaonekana tunaongea na wewe unaona ni mchezo tunafanya. Hizi masaa zote tumekaa hapa, wewe umeona tuko hapa na mchezo tunakuja kufanya.
Masaa zote gani? Nyi ndo mmeniweka hapa.
So kama kuna mchezo unaona tunafanya, ulikuwa unaona tumekuja kucheza hapa, ile nataka nikwambie kwa ukweli wenye huko, tunaondoka hapa na wewe mpaka station. Twende uende uandikishe taarifa kuhusu hizi vitu. Hatuna muda mwingine ya kupoteza hapa. Unanisikia vizuri? Hakuna kitu kingine tunafaa kupoteza hapa. Kama una kitu kingine ya kusema useme sahi, lakini chenye kiko tunaondoka na wewe hapa, tunaenda mpaka station. So umesema hapa ni kwako.
Na mimi hakuna mahali ninaenda.
So kama umesema hapa ni kwako, tunaondoka na wewe mpaka wapi? Station. Hakuna kazi nyingine tunafanya.
Na nikisema hakuna mahali naenda.
Wewe ndio unasema, lakini sisi tunajua tunaondoka na wewe hapa mpaka station. Hauna usemi wenye unasema.
And I'm not going to talk unless I get a lawyer.
Lawyer tena, eh? Siku hizi magaidi mnanishangaza sana. Wakati mnashikwa na makosa mnaanza kuita maloya, eh?
So madam, ile kitu iko, mimi nataka tuondoke na wewe hapa twende station. Hakuna kitu kingine tunafanya hapa. Ni wewe bebana na hizo vitu zako vizuri, twende mpaka station. Sababu kuna kesi hapa tayari ushasema kwamba venye ulikuwa umepanga kufanya nini kutumaliza sisi. Na hata si sababu hiyo peke yake, maana mimi siogopi uchawi, na wacha nikwambie for information. Hakuna mimi uchawi mimi naogopa.
Na hakuna kitu naogopa kuhusu uchawi, lakini kenye kiko, kwa sababu wewe ni kidnapper kama wale wengine, ndio tunaondoka na wewe hapa mpaka station. Hakuna kitu kingine tunafanya na wewe hapa saa hizi. Ni station tunaendeka, tunaondoka na wewe. Unanisikiza vizuri?
Na ni
Wewe ni mhalifu tu kama dada yako. Sawa, na unafaa kuchukuliwa hatua. In fact, sikuamini kwa maneno yenye unatuambia hapa.
sichukuliwi hatua.
At first,
Kama uniamini umekaa chini unisikize kwa nini ungekuwa ushaenda?
kwa sababu wewe ni mshukiwa, ndio maana niko hapa.
Ungekuwa umeenda ukamwacha DCI hapa.
Kwa hivyo madam, uko na kiburi kabisa. Wewe unasikia umefika.
Madam, waka respect you don't have any respect. Wewe unafaa uende huko ndani.
You did not come to me with respect, so I'm not also going to give you the respect that you did not earn.
Okay.
Officer,
Yes, sir.
hatutashinda hapa tunaongea kitu moja.
Okay.
Ile kitu iko, huyu atafanya nini, itabidi tumpeleke ndani. Sababu anaona tunafanya mchezo hapa na si hatujakuja kufanya mchezo hapa.
Okay.
Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kufanya kazi yenye imetuleta hapa, na kwa sababu yeye anaona ni mchezo tunafanya, tuende huko, labda pengine ndiye ataongea ukweli, sababu hapa anaona ni kama sisi tunafanya mchezo. So madam, hatuna kesi na wewe ingine zaidi ya hapo. Wewe amuka.
Hakuna mahali mnanipeleka na hakuna, na kama mnanipeleka mahali I have to make some calls and tell people that you are
Wewe amuka, toka tuende station.
Sikujiona mjanja.
arresting me for nothing.
We are not arresting you for
Ndio mjanja sasa.
Lazima ndaambia watu wangu.
nothing.
My people should know that I'm being arrested.
You have
So I need to make some calls.
Sababu tumekuuliza wewe unaishi na nani hapa, umesema unakaa peke yako.
Ndio.
So kama unakaa peke yako, mimi sitaki kujua hiyo.
Sijakataa.
Wewe twende station tufanye nini?
Hakuna mahali naenda unless I call someone and tell them I am being arrested. Watafute vile watafanya.
Then call your sister, mwambie you are arrested.
I'm not calling him. I'm not calling my sister.
Sijifanye mjanja. Saa hii sasa si nini?
Wewe utafunga mdomo.
Jifanye mjanja hata wewe.
Sisi tunaondoka na wewe hapa, hatuna kazi nyingine tunafaa kufanya.
Hakuna mahali naenda.
Ndio nakwambia madam, toka tuende.
Na hakuna mahali na mimi nakwambia hakuna mahali naenda. I'm not going anywhere.
Afande,
Yes, sir.
nafikiria utabidi uitane gari ikuje tuende na huyu mtu, sababu hakuna haja.
Okay.
Ikiwezekana hata kama kuna madamu anaweza kuja wawili, ukuje na wao. Nafikiria utabidi ufanye venye tunafanyanga, ujue vile unaita gari hapa, alafu ukuje unipe hii habari, sababu huyu sioni kama tutazidi kufanya mchezo yenye anataka kuleta hapa. Madam,
I will have to make a call kwanza.
call nataka kupigia nani?
Nataka nijue watoto vile watafika kwa nyumba wakiwa safe.
Sisi hatuna shida kama simu yako ndio hii hapa, lakini niko nayo mikononi. Wewe piga simu yenye unataka kupiga, lakini kitu nataka ujue kwamba sisi tunaondoka na wewe hapa, tunaenda wapi? Station. Hakuna kitu kingine tunafanya zaidi hapo, sababu hatutashinda hapa tunakaa na wewe unatuzungusha kutuzungusha, ni kama unatupima sisi ni watoto.
Afisa, aweke loudspeaker, anaweza kuwa anatuitania.
Nani? Wewe nani?
Loudspeaker na ruhusa ya nani?
Si nimekwambia wacha hiyo kelele uko nayo. Mimi sitaki mambo yenyu, mnakuanga na shida moja. Wewe wachana na sisi. Wewe una shida na kutuitania. Kama unaogopa si utoke uende.
Nani ataita? Ataita nani?
Kama unaona ni shida toka, wacha kuingilia kazi yangu. Sawa sawa?
Sawa.
Wacha kuweka shida yangu. Hebu weka loudspeaker hiyo simu haraka. Nataka kusikia kitu naongea sababu inaonekana unataka kuleta ujanja hapa.
Hakuna ujanja naleta.
Weka loudspeaker tafadhali.
Hello bro.
Eh, niaje?
Poa sana.
Eh, niambie.
Unaweza kuja home?
Aha, kuna nini? Kuna jambo mbaya?
Kuna emergency.
Emergency?
Yeah, and I need you to be here.
Oh, emergency. Hello?
Hello, nasema lazima ukuje home.
Yes. Kwa nini watoto wako sawa?
Kuja tu home.
Ah, hapana, niambie, hapana, niambie if
It's better ukikuja nikwambie in person.
Si kuna pesa nilikutumia 15,000.
Eh,
Kwani umemaliza? What's the problem? Can you please say what the problem is because I'm busy.
it's complicated. I need you to come home.
Hapana. I'm okay, maybe later, but right now I'm so busy. If it's not anything to do with the children or any
It's about the kids. It's an emergency.
Ah, hapana. Kama fridge nini? Na kitu kwa fridge. So I thought about everything kwa nini? Nikufanyia shopping. Huh?
I just need you to come home. Please. Please.
Huh? Is there a problem with the gas? Is there a leakage kwa gas?
Please come home. Hizo vitu zote nitakuambia tu ukifika. Cannot explain it on the phone.
We fanya hivi, maybe I'll think about it. Lakini niko
Please don't think about it. I just need you to come, please. Simejionea.
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
We madam, patiana simu.
So nasikia afande.
Yes sir.
So venye kuko, wacha tuone ni nani anakuja alafu tujue namna gani.
We, huyo ni lawyer yako ama ni nani huyo anakuja?
Si atakuja utajionea.
Afande,
Yes sir.
maneno ya watu iko na maneno.
Na hata mmeona hajakubali kama anakuja, amekata simu. I'll have to call him again.
Then do it.
We, hebu sikiza hapa Linda. I'm so busy right now.
I know you're busy, but it's about your children. You'll have to come home.
Can you please listen? If there's any problem, you can call the caretaker.
Hii shida, okay, hii emergency imetokea haihitaji caretaker, inahitaji wewe mwenyewe ukuwe hapa.
Are the kids okay?
If you want to know if your kids are fine, then come and find out for yourself.
Listen here. I'm not going to spend time here because I'm so busy right now.
You're not going to waste time.
And if you can't tell me on the phone.
It's something that
Can you please listen? If you cannot tell me on the phone, please don't not disturb.
kama unataka it is a matter of life and death. It's either you come or you don't come. And you don't see your children again.
Leta hiyo simu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny